Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, siku ya leo wananchi walikuwa na jambo lao pale katika viwanja vya Benjamin Mkapa na tumeweza kushuhudia mambo mengi sana yameweza kutokea, likiwemo suala kubwa zaidi ambalo limewasababisha wananchi wakakutana pale bana, ili mradi tu kuwafahamu wachezaji wapya ambao wameweza kutambulishwa katika kikosi chao, lakini pia wale wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba katika klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia suala kubwa zaidi ambalo limeweza kuwafurahisha mashabiki wa Yanga bana ni kuhusiana na performance za wasanii ambazo zimefanywa pale maeneo ya Benjamin Mkapa, na moja kati ya msanii ambaye ameweza kufanya performance nzuri lakini pia akasababisha mashabiki wakaweza kufurahia siku hii ya leo ya Yanga Day bana ni msanii Zuchu kutoka katika record label ya WCB Wasafi. Kama ambavyo tunamfahamu Zuchu bana, hajawahi kukosea huyu malkia wa Bongo Flava, basi namna ambavyo anakuwa katika stage, anajua ni kwa namna gani anaweza kucheza na stage, anajua ni kwa namna gani anaweza kucheza na akili za mashabiki zake. Sasa baada tu ya Zuchu kumaliza ile performance bana, comments zimekuwa ni nyingi sana katika page ya Instagram baada tu ya show ya Zuchu basi kupostiwa, kwa sababu tu tuliweza kushuhudia watani wa jadi Simba siku ya Jumatano tarehe 10 ya mwezi huu wa 9, na wao pia walikuwa na jambo lao pale pale Benjamin Mkapa, Simba Day. Sasa tulishuhudia moja kati ya msanii ambaye alifanya makubwa sana ni msanii Mbosso Khan. Mbosso Khan aliweza na yeye kufanya show kubwa, na show ile tuliweza kushuhudia msanii Mbosso aliweza kuingia na ubunifu kama vile ni mtu ambaye ametoka vitani, alikuwa anapigana, alikuwa anakimbizwa na namna gani vipi. Sasa watu wakawa wanadai ule ni ubunifu wa hali ya juu sana, msanii Mbosso Khan basi hana mpinzani. Sasa baada ya siku ya leo msanii Zuchu kuweza kufanya hii show kubwa sana pale Benjamin Mkapa kuhusiana na hili tukio la tamasha kubwa hili la Yanga Day bana, kumekuwa na ushindani unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii bana, mashabiki wa Yanga wakiwa wanadai Zuchu ndiye msanii ambaye ameweza kuvunja na aliyeweza kuimba live performance, na huku tukiangalia mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club wakiwa wanamsifia msanii Mbosso Khan na kudai kwamba ndiye msanii ambaye ameweza kufanya vizuri na show yake basi imekuwa ni ya kibabe zaidi. Sasa ukiangalia hawa wote wawili, ukimwangalia Zuchu pamoja na msanii Mbosso Khan, wote hawa ni wasanii ambao wamelelewa katika record label moja, katika record label WCB Wasafi. Tumeangalia msanii Mbosso Khan ameweza kulelewa katika record label ile, ukiangalia mpaka ameondoka katika record label WCB, moja kwa moja tunaweza kusema ameweza kutoka katika mikono ya msanii Diamond Platnumz. Lakini pia msanii Zuchu na yeye pia aliweza kujiunga katika record label ya WCB Wasafi na mpaka sasa hivi yupo katika hiyo hiyo record label ya WCB Wasafi. Sasa baada ya ile show ya Zuchu ni kama vile ushindani umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanadai Mbosso Khan ndiye ambaye ameweza kufanya vizuri, lakini pia wengine wakiwa wanadai bana Zuchu ameweza kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia yeye Zuchu aliweza kuperform katika jukwaa zaidi, lakini Mbosso Khan alikuwa anatumia jukwaa, lakini pia anaenda kutembelea karibu na mashabiki ili mradi tu kuonana ana kwa ana, lakini pia kuonesha msisitizo ni kitu gani ambacho yeye binafsi anakifanya. Sasa ukiangalia kwa show zote mbili, wewe kama shabiki wa Simba au kama shabiki wa Yanga, ukiacha ushabiki pembeni, wewe ukiangalia ni nani ambaye ameweza kuvunja zaidi, utaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Sasa kuna komenti kadhaa ambazo nitaenda kuzipitia hapa ni kuonesha ni kwa namna gani bana mashabiki wameonesha upendo wa hali ya juu kwa timu zao, lakini pia tunaweza kusema namna ambavyo wameweza kuwashabikia hawa wasanii ambao wameweza kufanya show. Sasa baada ya show ya Zuchu kupostiwa katika ukurasa wa Instagram katika page ya Yanga, basi comments zimekuwa ni nyingi sana. Nitakwenda kukupitia comment kadhaa ambazo zinaonyesha wazi kwamba ni nani ambaye ameweza kufanya show nzuri zaidi kati ya Zuchu pamoja na msanii Mbosso Khan. Huyu shabiki wa kwanza ameweza kuandika, Yanga hatuna mpinzani, show ni ya kibabe, tumebaluza mpaka tumebaluza tena, tumewafunika, Zuchu umeweza dada, yani umeua wananchi, tumebaluza. Sasa ukiangalia huyu ameenda kuweka ushabiki zaidi, labda huenda hajataka kuangalia ni nani ambaye amefanya show nzuri zaidi. Mwingine akawa ameandika performance ya kibabe sana, huyu ndiyo queen. Na mwingine akawa ameandika anawagawia kidogo kati ya yale makuu aliyoyafanya Simba Day 2022. Tunafahamu msanii Zuchu aliweza kufanya performance kubwa sana katika Simba Day mwaka 2022. Bana alifanya makubwa sana na aliweza kushuka kwa namna yake. Tuliweza kumuona Zuchu basi anashuka kwa kamba fulani hivi na namna gani vipi, ubunifu ulikuwa mkubwa sana, na kwa sasa hivi Zuchu amekuja kwa staili ya tofauti na ubunifu wake ameufanya ni kama vile alikuwa katika ua, tuelewe ni ua au ni cabbage au ni tunda gani lile, hatujaelewa bado ni tunda la aina gani ambalo Zuchu yeye binafsi alikuwa ndani ya hilo tunda na baadaye likafunuka na baadaye akaanza kufanya show yake na watu wakawa wameshangilia kweli na wakaona ni ubunifu wa hali ya juu. Na huku ukiangalia Mbosso Khan namna ambavyo alikuwa anakimbizana vitani, watu wanamkimbiza na namna gani vipi anapambana, ana haso, na baadaye akaweza kutokezea katika show pale Benjamin Mkapa moja kwa moja, na yeye pia ni ubunifu. Sasa mshabiki mwingine akawa ameweza kuandika iko hivi, Mbosso atabaki kuwa namba moja. Mwingine akaandika mimi Simba lakini Zuchu kamzidi Mbosso. Huyu tunaweza kusema na yeye pia ameweza kuchambua vizuri, amejua kabisa yeye ni Simba lakini Zuchu kamzidi Mbosso katika hiyo performance. Mwingine kaandika mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Sasa unaweza kuona ni kama vile kumekuwa na ushindani kati ya Mbosso pamoja na msanii Zuchu. Huenda hao watu wawili wangekuwa katika record label moja mpaka dakika hii, basi huu ushindani usingekuwepo. Ni kwa sababu tu Mbosso Khan yupo nje ya record label ya WCB, lakini pia kuhusiana na lile sakata ambalo lilitokea kati ya Baba Levo pamoja na msanii Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan, ndicho kitu ambacho kinaendelea kusababisha watu walete ushindani zaidi na kuona kwamba Mbosso Khan basi alionewa katika lile swala na kupelekea msanii Diamond baadaye wakagombana na magani vipi, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza hivi Mbosso Khan pamoja na Diamond hawazungumzi, na hiyo yote ni kutokana na lile sakata ambalo Baba Levo alilianzisha na baadaye msanii Diamond akatokea kumchukia Mbosso na mpaka leo hii hawazungumzi. Sasa ni kama vile Mbosso ameweza kujibebea mashabiki zake baada tu ya lile sakata, baada tu ya kuonekana amegombana na Diamond, ni kama vile mashabiki wameweza kujigawa kwa kiasi kikubwa sana. Tuweze kupitia comment ya mwisho, ameweza kuandika kwamba huyu Zuhura ana mengi ya kujifunza kwa mkubwa wa kazi Mbosso. Huyu awe anaimba tu kwenye stage za CCM. Huyu ni mawazo yake na yeye pia ameweza kuyaandika, na hizo ndo komenti ambazo zimeweza kutokea baada tu ya show ya Zuchu basi kukamilika pale maeneo ya Benjamin Mkapa. Watu wengi sana walikuwa wanaitamani hii show ili mradi tu waweze kulinganisha kati ya show ya Zuchu pamoja na show ya msanii Mbosso Khan, ni show ipi ambayo imebamba zaidi, ni show ipi ambayo imeweza kumpita mwenzake. Ukiangalia hao wote ni wasanii, na tofauti ya Zuchu pamoja na Mbosso ni kwamba Zuchu ni wa kike, lakini Mbosso Khan yeye ni mwanaume bwana, na tunaweza kusema alipambana kwa kiasi kikubwa sana, lakini ukiweza kuweka ushabiki pembeni unaweza kupiga kura nzuri zaidi. Wewe kama shabiki unafikiri ni nani ambaye ameweza kufanya ubunifu mzuri zaidi, lakini pia show nzuri zaidi katika viwanja vya Benjamin Mkapa? Kikubwa ni kwamba ukumbi ulikuwa mmoja, ukumbi ni Benjamin Mkapa, lakini tofauti yake hapo ilikuwa ni klabu tu. Hii ni klabu ya Yanga, lakini pia Mbosso aliyoperform ilikuwa ni klabu ya Simba Sports Club, lakini wote ni wasanii na uwanja ni mmoja. Ni yupi ambaye kwako unaona ukiachana na ushabiki pembeni amefanya vizuri zaidi tofauti na mwenzake? Ni Mbosso Khan au ni msanii Zuchu? Tuachie comment yako hapa chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe ili mradi tu niweze kuona ni wana Yanga wangapi umeweza kusubscribe, lakini pia ni wana Simba wangapi wameweza kusubscribe na kumpatia kura zake Mbosso Khan au msanii Zuchu. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.